Damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu. Kazi ya kwanza ya damu ya Yesu, tunasema damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Damu ya Yesu inanena mema. Waebrania 12 mstari wa 24. Inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Tunajua damu ya Habili? Damu ya Habili tunaifahamu? Unafahamu, umeshasikia habari za Kaini na Habili, ambapo tulisoma wiki iliyopita jinsi ambavyo Habili alitoa sadaka nzuri ikapata kibali mbele ya Mungu, na Kaini alitoa sadaka ambayo haikupata kibali. Habili akatoa sadaka iliyopata kibali. Kaini akakasirika, akamuua nani? Akamuua nani? Akamwaga damu. Haleluya. Akamwaga. Na ile damu ya Habili ilikuwa inaendelea kunena. Ukisoma kwenye ile sura ya Mwanzo sura ya 4 iliendelea kusema. Haleluya. Lakini hapa anasema hii damu ya Yesu inanena nini? Mema kuliko damu ya Habili. Inanena mema kuliko damu ya Habili. Kwa hiyo na tunaposema damu ya Yesu inanena mema, hivi damu inaweza ikaongea? Tumeambiwa damu inanena. Kunena na kufanya nini? Sikusema. Kunena na kufanya nini? Mtu anayesema si ni mtu mwenye roho. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ina roho ndani yake. Haleluya. Ina roho ya nani? Roho ya Mungu mwenyewe. Amen. Ina roho ya Mungu ndani yake, roho ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana Mungu anasema ninawawazia yaliyo mema, ananena yaliyo mema. Kwa hiyo damu ya Yesu inatunenea mema siku zote. Na inatunenea kwa sababu inataka siku zote tuwe watakatifu kama Baba wa mbinguni alivyokuwa nini? Takatifu. Hilo ni kati ya jambo la kwanza ambalo ni mema ambayo inatunenea hii damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inaninenea mema. Damu ya Yesu inaninenea mema. Kwa hiyo tunapokuwa tunaimba damu ya Yesu inanena mema, tujue kwamba hiyo ni kazi moja ya Yesu. Na ili damu, tumesema damu ndio uhai wenyewe. Mwili bila damu hamna uhai. Na kama kusema nilivyosema, inasema inanena, inanena maana yake inaongea. Inafanya nini? Inaongea, inaongea mazuri juu yako. Haleluya. Inaongea mazuri juu yako, inaongea mazuri juu ya maisha yako. Hiyo ni damu ya nini? Hiyo ni damu ya nini? Ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu ina nguvu na ina uwezo wa kunena na kutenda. Ni nguvu kamili ya Mungu aliye hai. Kwa sababu ile roho iliyoko ndani ni roho ya Mungu mwenyewe. Ni roho ya Mungu. Ni roho ya Mungu. Shetani na mapepo yake wanaiogopa sana damu ya Yesu. Japokuwa wao damu ndio mpango mzima huko kwao. Ila wakisikia damu ya Yesu hawawezi kunyanyuka wala kusimama, wanatetemeka tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu inatunenea mema, inatunenea mema. Kwa hiyo kama unadhani kuna mabaya yote ambayo umenenewa, kuna mabaya yote ambayo umenenewa, ndoa yako imenenewa, biashara yako imenenewa, kazi yako imenenewa, kanisa limenenewa, unayo kifutio. Sema kifutio. Sema kifutio cha kuyafuta hayo yote, na yenyewe ni nini? Damu ya Yesu ambayo inanena mema. Ile damu inafuta yote, alafu inanena mengine mema kwa ajili ya ile sehemu ambapo ulikuwa umenenewa vibaya. Haleluya. Haleluya. Sema damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Kwa hiyo damu ya Yesu inatunenea ushindi, inatunenea mafanikio, inatunenea baraka, inatunenea uponyaji, inanena mambo yote ambayo ni mazuri kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kwanza ya Yesu. Kazi ya kwanza ya damu ya Yesu ni kwamba inatunenea mema, inatunenea mema. Kwa hiyo leo tutakwenda kuomba Mungu damu ya Yesu inene mema kwenye maisha yetu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kama kuna sehemu yoyote damu ya shetani na mawakala wake walimwaga damu ya kafara ikatunenea mabaya, tunayo damu ya Yesu ambayo inaenda kufuta yote na kubadilisha hiyo katika jina la Yesu. Amen. Kama kuna sehemu yoyote Zile damu za kafara zilizotolewa. Leo tunakwenda kuomba kwa damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu ambayo nimesema ilitolewa mara moja tu ikamaliza kazi. Hiyo damu ina nguvu isiyo ya kawaida, na hiyo nguvu isiyo ya kawaida itakwenda kufuta kazi zote za damu za makafara ambazo zimetumika kunena, zimenena, kwa sababu na zenyewe na wenyewe wana roho zao, roho chafu. Amen. Roho chafu. Kwa hiyo zile roho zao chafu ambazo zimetunenea maneno machafu, leo tutakwenda kutumia damu ya Yesu ambayo inanena mema kufuta na kunena na kumuomba Yesu kupitia damu yake anene mema juu ya hayo maeneo ambayo tunaenda kumuomba. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Lakini kazi ya pili ya damu ya Yesu ni kusafisha dhambi. Inaondoa dhambi. Inaondoa nini? Dhambi. Inasafisha dhambi zote. Kama nilivyosema, inasafisha, haijalishi hiyo dhambi ni kubwa kiasi gani. Haijalishi umeifanya mwaka gani unasema Mungu hatanisamehe. Wewe itie damu ya Yesu tu. Hiyo Mungu ni mwaminifu, kwa sababu kwa ule utii Yesu aliofanya mbele ya kwa baba yake, akashuka, akateseka. Kwanza Mungu akiangalia yale mateso tu. Hata kama ingekuwa siku nyingine, akiangalia jinsi alivyosafa kutokea ile pale mpaka kwenda kupigwa pale, mtoto wake wa pekee. Wewe fikiria ni mtoto wako huyo huyo unayempenda, alafu umemwachilia ili akaokoa watoto wengine huko. Haleluya. Na akakubali akasema, Baba ninakwenda. Akaenda, akapigiliwa pale. Baba yake anatizama tu. Anapogongelewa ile misumari anatizama tu. Yuko uchi wa mnyama, Mungu na utakatifu wake. Anapigwa tu, anaangalia tu. Hivi ile damu ilipomwagika pale, na yeye alikuwa anataka ni nini? Anataka ile damu imwagike pale. Alikuwa anataka ile damu ifanye nini? Ili iokoe hao wengine. Ile safari yote Baba wa mbinguni akiangalia, ukifika tu pale akamwambia Baba ninaomba unisamehe. Akiangalia ile yote anahesabu mara mbili zaidi kusema mwanangu nimekusamehe. Umejua kazi aliyofanya mwanangu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu inasafisha dhambi zote. Angalia Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5. Damu ya Yesu inasafisha dhambi zote, na ndio maana tunaimba damu ya Yesu inasafisha dhambi. Ni moja kati ya kazi za damu ya Yesu. Kwa hiyo usikae na dhambi wakati ipo damu ya Yesu inayosafisha dhambi. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ukiwa na dhambi wewe itie damu ya Yesu ikusafishe, itakusafisha na utakuwa safi na utapatanishwa na baba yako wa mbinguni. Maana lengo la hii sadaka ya Yesu ni kutengeneza upatanisho kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza, Yohana wa kwanza sura ya kwanza, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, na yenyewe inasema, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 bali inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Dhambi gani? Dhambi yote. Yote. Inatusafisha dhambi yote. Kwa damu ya Yesu inatusafisha dhambi. Tunapokosa hatuna haja tena kuanza kuwaza waza. Wewe chukua tu hatua hapo hapo ulipo, unajua umefanya kosa, rudi kwa Bwana, mwambie Baba nimekosa, ninaomba damu ya Yesu inayonena mema juu yangu inisafishe, isafishe dhambi hii, itengeneze ili niweze kupata kibali machoni pako. Haleluya. Na itakuwa hivyo hivyo kama ambavyo umeomba. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Mathayo 26:28. Mathayo 26:28 inasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo damu ya Yesu ipo kutuondolea dhambi, damu ya Yesu ipo kutusafisha, damu ya Yesu ipo kutuosha. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kuoshwa na damu ya Yesu? Iko tayari damu ya Yesu ikuoshe? Kama tulivyosema, haijalishi hilo kosa ni la unaliona ni kubwa kiasi gani, haijalishi. Kwake yeye Mungu anakuambia inaosha damu, inaosha dhambi zote, haiangalii.
Cha msingi ni wewe kuamini kwamba damu ya Yesu inaweza kaniosha dhambi zangu, na ukaenda ukaiomba na yenyewe itakusafisha katika jina la Yesu. Amina. Lakini pia ukiangalia Ufunuo sura ya 7 mstari wa 14, na yenyewe inasema hivyo hivyo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 14 inasema, nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Wamesafishwa. Haleluya. Kwenye damu ya nani? Ya mwana kondoo. Kwenye damu ya nani? Kwa hiyo kama kuna dhambi yoyote ambayo shetani na mawakala wake wameisababisha, wamekusababishia kupitia kafara zao. Unajua kuna dhambi nyingine unafanya sio nia yako, umesababishiwa. Kuna watu wametoa sadaka huko, kuna mizimu imetoa sadaka zao huko, alafu ukajikuta kuna tabia fulani ya dhambi imeingia ndani yako, unaifanya lakini huipendi, sio kusudio lako, lakini ile nguvu ya zile kafara zao kule ndio inakusababisha unaishi hayo maisha ya dhambi. Haleluya. Hujaona watu ambao wanasumbuliwa na ulevi, si haupendi, lakini kuna kafara zilitolewa na mizimu huko ambazo ndio zinaendesha hiyo roho. Amen. Kuna wengine mtu anakuta anafanya tu ni mzinzi tu, ni mzinzi tu, lakini si kwamba anapenda kuwa mzinzi. Ukimkuta hata mwenyewe anasikitika, lakini hawezi kuacha. Kwa nini? Yamkini kuna damu imemwaga huko na makafara yametolewa huko ambayo yamemtengenezea maisha ya dhambi ambayo hayawezi kuyakimbia, lakini suluhisho limekuja. Haleluya. Na suluhisho ni damu ya Yesu. Ukiitia damu ya Yesu inaenda kufuta zile damu za makafara yote, na mtu anapata uhuru na kuendelea na maisha yake katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo leo tutakwenda kuitia kama kuna dhambi yoyote ambayo shetani anaitumia. Dhambi yoyote, labda yamkini hata wewe mwenyewe haujui, lakini labda kuna makafara yalitolewa, kuna dhambi ambayo inaendelea kwenye maisha yako. Damu ya Yesu leo itafanya kazi hiyo na kwenda kusafisha hizo dhambi zote, ili shetani na mawakala wake wasiwe na ile hati ya mashtaka ya kwenda nayo kwa Mungu kumwambia kwa nini umsaidie, mbona ana hii dhambi hapa. Haleluya. Haleluya. Sema damu ya Yesu inasafisha na kuondoa dhambi. Damu ya Yesu inasafisha na kuondoa dhambi. Kazi nyingine ya damu ya Yesu inaleta upatanisho. Sema inaleta upatanisho. Inaleta upatanisho. Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21 hapo. Warumi sura ya 3. Tasoma alafu utakwenda kusoma pia Wakolosai sura ya 1 mstari wa 19 mpaka 22, na utasoma kitabu cha Walawi 17 sura ya 17 mstari wa 10 mpaka 11. Mimi nitasoma Warumi sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 26. Warumi sura ya 3 inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Haleluya. Amemweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu inaleta nini? Upatanisho. Inaleta. Kwa hiyo upatanisho, kwa nini upatanisho? Upatanisho manake ili kuleta upatanisho manake kuna uadui ulikuwa umetengenezwa. Haleluya. Mpaka aseme damu ya Yesu inaleta upatanisho, manake kulikuwa kuna uadui ambao ulikuwepo. Ile damu inatakiwa je ile fanya nini? Iondoe ule uadui, alafu ipatanishe hao watu wawili ambao walikuwa kuna uadui katikati yao. Haleluya. Na ndicho ambacho damu ya Yesu inafanya kwenye maisha yetu. Inatupatanisha na Mungu. Inatupatanisha na nani? Na Mungu. Tunapoenda kufanya kuomba toba itusafishe. Ule msamaha, kule kusafishwa kuna kufanya uwe safi, kuna kufanya uwe kwenye maisha ya utakatifu ambapo yanakupa kibali cha kusogea mbele za nani? Za Mungu. Yanakupatanisha na nani? Yanakupatanisha na nani? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Yamkini kwenye maisha yako unahitaji upatanisho.
Labda unahitaji upatanisho kwenye ndoa yako, labda kuna upatanisho unatakiwa. Labda na watoto wako unahitaji upatanisho. Haleluya. Mwingine anahitaji upatanisho labda na bosi wake. Mwingine anahitaji upatanisho na fedha. Unajua kuna watu wanahitaji wana uadui na hela. Wao na hela hawapatani. Haleluya. Haleluya. Manake hela haikubali kukaa mfukoni mwake. Ikija lazima ipate matumizi. Inahitaji kupatanishwa na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Unahitaji kupatanishwa na hela katika jina la Yesu. Haleluya. Ili ikija itulie na ifanye kazi. Iko damu ya Yesu ambayo ni damu ya upatanisho, inapatanisha mambo yote. Kuna wengine hawapatani na vyakula. Itia damu ya Yesu kupatanishe, ndio damu ya upatanisho. Haleluya. Kuna wengine hawapatani na harufu fulani fulani. Akisikia harufu ya fulani fulani, yani inampa tabu. Mwambie iko damu ya Yesu itamaliza hiyo shida katika jina la Yesu. Itakupatanisha na hiyo shida ya harufu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna wengine hawapatani na mafanikio hayapatani nao. Yaani mafanikio na wao hawapatani. Yaani hata ufanye kazi hautakaa ufanikiwe kwa sababu mafanikio na wewe ni maadui. Maana ili upatanishe, maana una uadui na hicho kitu. Haleluya. Mafanikio na wewe ni nini? Maadui. Lakini iko damu ya Yesu ambayo inakwenda kuondoa huo uadui wote na kuleta upatanisho katika jina la Yesu. Amen. Kama mafanikio yalikuwa adui yako, kuanzia sasa utapatana nayo baada ya kupokea damu ya Yesu na kuomba kwa maombi hayo tunakwenda kuyafanya, na utakuwa huru katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda kuomba pia Mungu apatanishe, alipatanishe kanisa. Upatanisho. Amen. Kuna wengine basi tu wameamua hawataki kupatana na Keys of Christ. Bila hawapatani nayo tu. Haleluya. Kwa sababu ya uadui ambao shetani ameuweka huko. Na tutakwenda kuupiga huo uadui kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari kupatanisha kanisa? Kupatanisha kanisa na washirika wake, kupatanisha kanisa na wajirani, kupatanisha kanisa na mtaa, kupatanisha kanisa na kata, tunakwenda kulipatanisha. Haleluya. Haleluya. Kulipatanisha na wilaya ya Kigamboni tunaenda kulipatanisha leo. Tunaenda kulipatanisha na mkoa wa Dar es Salaam. Haleluya. Tunakwenda kulipatanisha na nchi ya Tanzania. Haleluya. Tunaenda kuipatanisha na East Africa. Haleluya. Tunaipatanisha kila mahali. Tunakwenda kuipatanisha na SADC. Haleluya. Maana ukienda kwenye nchi za SADC unakaribishwa, sababu umeshapatanishwa kule. Mnapatana. Haleluya, haleluya. Lakini tutajiongeza zaidi, tutaipatanisha na Afrika pia. Tutaipatanisha na Ulaya. Tutaipatanisha na Asia. Tutapatanisha na Marekani ya Kaskazini, Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini. Tunaenda kupatanisha na dunia. Tunaenda kupatanisha na ulimwengu mzima katika jina la Yesu. Amen. Kwa nini? Tunayo damu ya Yesu ambayo ni damu ya mapatanisho. Ukiitia kupatanisha inakupatanisha. Ni wewe unataka upatanisho na yapi? Haleluya. Kama una mgogoro na afya yako, ita damu ya Yesu mpatane.
Amen.
Amen. Kwa sababu damu ya Yesu inapatanisha. Inafanya nini? Inapatanisha. Kwa hiyo leo tunaenda kuitia damu ya Yesu na itakwenda kufanya upatanisho katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo ni kazi nyingine. Kazi nyingine ya damu ya Yesu ni kutuletea ulinzi na ushindi. Ulinzi na ushindi. Twende tukaangalie kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ufunuo 12:11. Ufunuo 12:11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wakamshinda nani? Shetani. Ukirudi kwa nyuma utakuta ni shetani ibilisi huko. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo ni nani? Kwa hiyo damu ya Yesu, unataka ushindi sehemu, kuna sehemu ambayo unahitaji ushindi, itia damu ya Yesu ambayo kwa hiyo unapokea ushindi. Haleluya. Lakini pia damu ya Yesu inatulinda, inatulinda na ghadhabu ya Mungu. Ndio maana Mungu aliamua itoke ili tunapovunja zile sheria zake, basi ile damu ya Yesu ikasimame pale katikati yetu kama wakili na kutupatanisha na Baba yetu wa mbinguni. Ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka 12, kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 na 13. Kutoka 12 mstari wa 12 na 13 inasema, maana Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 mpaka 13 inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo damu ya Yesu inakuzuia na mapigo. Haleluya. Inakuzuia na mapigo. Ukimkosea Mungu ukaitia damu ya Yesu, umeshapona ile ghadhabu ya Mungu. Lakini pia hata kama ni adui anakutafuta, umejificha ndani ya damu ya Yesu, yule adui hawezi kukupata. Ulinzi unakuwa nao. Haleluya. Kwa hiyo tutakwenda pia kuitia ulinzi na ushindi kwenye afya zetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kanisa, kwenye elimu ya watoto wetu. Damu ya Yesu, ukiitia damu ya Yesu inaweza ikaenda kufanya nini? Ikapeleka ushindi kwenye masomo ya watoto wako. Itia damu, ficha, safisha, ficha akili yake na damu ya Yesu, safisha kwa damu ya Yesu. Na wewe mtoto wako atakuwa ni mshindi kwenye masomo yake, atakuwa ni mshindi shuleni, atakuwa ni mshindi kwenye maisha. Haleluya. Unataka ushindi? Tumia damu ya Yesu. Mwambie mwenzako tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Alafu damu yenyewe ya Yesu ni bure, hulipia hata senti. Amen. Wewe unachohitaji ni kuamini kwamba nikiita itakuja na itanisaidia. Hivyo tu. Mwambie mwenzako hivyo tu. Kumwamini Yesu na uiamini kwamba ni hii damu ya Yesu nikiita kwenye ile eneo itafanya kazi. Baada ya hapo imefanya kazi. Haleluya. Tofauti na zile sadaka za wanyama ambapo ilikuwa kwanza ni lazima kama huna ukanunue, si ndio? Wale ambao wameshawahi kwenda kwa waganga, zile kuku na mbuzi zinafanywaje? Sisi zinanunuliwa. Kweli uongo? Kweli uongo? Sisi zinanunuliwa. Ukiambiwa peleka mbuzi, unampata wapi na wewe haufugi? Unabidi ukanunue. Kuku unatoa wapi? Kununua. Haleluya. Lakini kwa Yesu haulipishi chochote, ni imani yako na upendo wako kwa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kama unahitaji ulinzi, unahitaji ushindi kwenye biashara yako, unahitaji ushindi kwenye ndoa yako, unahitaji ushindi, na sisi hapa kanisa tunahitaji ushindi kwenye kanisa letu, na tutakwenda kuitia damu ya Yesu ambayo itakwenda kupiga kafara zote ambazo zimetolewa kwa ajili ya kuharibu ulinzi wa kanisa, kwa ajili ya kuharibu ushindi wa kanisa, na hizo zote zitakwenda chini na ulinzi wa Mungu utasimama kwa kiwango cha juu zaidi. Maanake upo, ile utaongezeka, utasimama kwa kiwango cha juu zaidi. Haleluya. Na ushindi utaongezeka zaidi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hiyo ni kazi ya ngapi nimeisema? Ya ngapi? Ya ngapi? Tunaendelea na damu na kazi ya tano. Inasema damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inafanya nini? Inafanya nini? Inatakasa. Angalia kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 12. Damu ya Yesu inatutakasa. Kama ambavyo Praise anatuimbiaga hapo, damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Waebrania 13 mstari wa 12 inasema, kwa ajili hii Yesu naye, utasoma tuanze mstari wa 11. Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi zetu, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Utaendelea huko. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe. Nazungumzia hiyo pointi hapo. Anawatakasa kwa damu yake. Anawatakasa kwa damu yake. Kutakasa ni nini? Kutakasa ni nini? Kuna watu wanajua kutakasa mikono hapa. Nani ambaye hajui kutakasa mikono? Nani? Ngoja nitumie. Nani anajua sanitizer? Wangapi wanafahamu sanitizer? Maana wakati wa COVID tuzitumika kweli. Nani anafahamu sanitizer? Kwani Kiswahili chake ni nini? Inaitwaje? Si kitakasa mikono. Kinatakasaje? Kinafanya kazi gani? Kinasafisha nini? Maana ukiwa umeshika shika kule nini, usio kukuta umekutana vile virusi vya COVID hivi wakati ule, inabidi uweke kitakasa mikono ili kusafishe, kuondoa wale wadudu, si ndio? Na damu ya Yesu inafanya kazi hiyo hiyo, inatutakasa, inaondoa uchafu. Haleluya. Inafanya nini? Inaondoa uchafu wote, inaondoa uchafu wote kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unataka kutakasa biashara yako, tumia damu ya Yesu kutakasa biashara yako, kutakasa ndoa, kutakasa kanisa, kutakasa. Damu ya Yesu inafanya nini? Inafanya kazi ya utakaso. Tuko pamoja? Tumeelewana hapo? Kwa hiyo takasa nyumba yako, takasa ardhi yako, takasa mwili wako, takasa ndoa yako, takasa watoto wako. Damu ya Yesu inafanya kazi ya utakaso, inasafisha na kuondoa uchafu wote.
Inasafisha na kuondoa uchafu gani? Uchafu wote. Haleluya. Haleluya. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kazi nyingine damu ya Yesu ni inatufanya tuwe karibu na Mungu. Inatufanya tuwe karibu na Mungu. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 13. Damu ya Yesu inatufanya tuwe karibu na Mungu. Inatufanya tuwe karibu na Mungu. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 13. Inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mbali wapi? Mbali na Mungu. Mbali na nini? Mbali na Mungu. Kwa sababu ya dhambi unakuwa mbali na Mungu, lakini ukiitia damu ya Yesu kisha kusafisha kutakasa, unakuwa unasogezwa karibu na nani? Unasogezwa karibu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tuitie damu ya Yesu itusafishe ili tuweze kupata kibali cha kusogea karibu na Mungu. Tuweze kupata kibali cha kusogea na kuwa karibu na nani? Unataka biashara yako iwe karibu na Mungu. Ikiwa karibu na Mungu maana yake umeiandikia kitu kinachoitwa biashara yangu ifanikiwe. Haleluya. Maana ukiwa karibu na Mungu una uhakika wa kufanikiwa, ushindi, ulinzi. Kwa hiyo itie damu ya Yesu. Iite damu ya Yesu isafishe biashara yako ili biashara yako iwe karibu na Mungu, ndoa iwe karibu na Mungu, watoto iwe karibu na Mungu, kazi ziwe karibu na Mungu. Na maana yake zitakuwa ni safi, na zikiwa safi zile baraka za Mungu zinakuja automatically. Kwenye usafi, kwenye utakatifu, baraka za Mungu zinashuka bila kikwazo wala kipingamizi. Haleluya. Kwa damu ya Yesu inatupeleka, inatuwezesha kuwa karibu na Mungu kwa damu ya Yesu. Kazi nyingine ya damu ya Yesu. Nishasema ngapi hapo? Nimesema ngapi? 6. Damu ya Yesu ndiyo iliyotumika kununua kanisa. Haleluya. Imenunua kanisa. Hebu angalia kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa na dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Haleluya. Tunataka Mungu atuletee watu, atuletee watu kanisani. Tuite damu ya Yesu. Ndio alinunua mwenyewe. Mwambie Bwana leo alinunua na uwalete katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tulitunze kanisa kwa sababu limenunuliwa kwa damu ya thamani sana, damu ya Yesu Kristo. Damu ya thamani sana. Damu ya Yesu ni damu ya thamani. Una kitu cha thamani kwako ambacho unakithamini? Ni nini ambacho unakithamini sana kwenye maisha yako? Hebu niambie, unathamini sana nini kwenye maisha yako? Unathamini nini? Huduma yako unaithamini sana. Unathamini nini kwenye maisha yako? Maana tunaambiwa Familia yako unaithamini sana. Unathamini nini kwenye maisha yako? Unathamini nini? Maana tunaambiwa damu ya Yesu ni damu ya thamani. Ni damu ya, kwa hiyo ukiambiwa ni damu ya thamani unaweza ukaelewa kwa sababu ya kile kitu chako ambacho unakithamini. Unakichukuliaje? Unakiendeleaje? Amen. Sasa na damu ya Yesu ni damu ya thamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuichukue vizuri hivyo kwa sababu ya uthamani wake. Ukiangalia Petro wa kwanza, hapo unaipata hiyo kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, damu ya thamani. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Hii damu ndiyo iliyomnunulia Mungu kanisa. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema, Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani Kristo. Damu ya thamani. Sema damu ya thamani. Damu ya thamani. Kwa hiyo sisi hatukukombolewa na vitu vingine, tumekombolewa kwa damu ya Yesu ambayo ni damu ya thamani. Ukisoma hapo juu utaipata. Kwa hiyo hii damu ya thamani tumshukuru Mungu kwa ajili ya damu hiyo ambayo imenunulia kanisa. Kwa hiyo daima, sema daima. Sema daima. Ficha kanisa la Mungu kwenye damu ya Yesu ambayo hiyo damu ndio imeinunua. Kwenye maombi yako ficha kanisa la Mungu ndani ya damu ya Yesu. Kanisa la Mungu popote pale, popote pale ambapo Mungu aliye hai anaabudiwa, rusha maombi yako ya damu ya Yesu, ficha hiyo kazi ya Mungu ndani ya damu ya Yesu. Na ukisema umeficha kanisa, maana yake utaficha kanisa kama eneo, lakini utaficha kanisa kama wale washiriki wote ambao wanashiriki kwenye hilo kanisa. Haleluya. Basi na hiyo hiyo ni kazi yetu ambayo tunaifanya, kuficha kanisa ndani ya damu ya Yesu, kwa sababu hiyo damu ya Yesu ndio iliyonunua hilo kanisa, ndio iliyofanya kanisa likawepo. Ndio iliyofanya kanisa likafanya nini? Likawepo. Haleluya. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kazi nyingine ya damu ya Yesu, inamalizia kwa kazi hiyo. Damu ya Yesu inatupatia uzima na uponyaji. Inatupatia uzima na uponyaji. Twende tukaangalie kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6. Injili ya Yohana sura ya 6. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari kuanzia mstari wa 48 mpaka 56. Damu ya Yesu inatupatia uzima. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 48 mpaka mstari wa 56. Nitasoma. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula changu na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu inatuletea uzima ndani yetu. Inatuletea uzima ndani yetu. Na leo tunapokwenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, omba upate uzima. Omba hiyo damu ya Yesu ipeleke uzima kwenye maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Haleluya. Ipeleke uzima kwenye maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Kama ni kwenye afya yako inahitaji uzima, hiyo damu ya Yesu ipeleke uzima. Kama ni ndoa yako inahitaji uzima, hiyo damu ya Yesu ipeleke uzima. Biashara yako inahitaji uzima, hiyo damu ipeleke uzima. Na uzuri damu ya Yesu, unaweza hata ukaja ukasema mimi hii damu ya Yesu leo ninaipokea kwa niaba ya fulani, naye kaenda kufanya kazi kule. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa na ndugu yako ni mgonjwa au unaona ana matatizo, umeshajua kazi za damu ya Yesu. Labda anahitaji ulinzi, pokea damu ya Yesu, mwambie Yesu, kwa niaba ya huyu Mungu naomba hii damu ya Yesu ipeleke ulinzi kwa fulani. Ipeleke upatanisho sehemu fulani. Haleluya. Ipeleke ushindi sehemu fulani. Ikamponye mtu fulani, ikapeleke uzima sehemu fulani. Haleluya. Kwa damu ya Yesu, hii damu ya Yesu inatuletea uzima. Na leo tunapokwenda kushiriki, tunaenda kupokea mambo hayo yote. Na anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Hukaa ndani yangu nami hukaa ndani. Kwa hiyo leo unakwenda kumpokea Yesu na anaenda kwenda kukaa ndani yako katika jina la Yesu.
Anakwenda kukaa ndani yako katika jina la Yesu. Na wewe unaenda kukaa ndani yake katika jina la Yesu. Hebu pata hiyo picha. Yeye wewe unakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yako. Ndani ya ndani, anasema ndani ya ndani. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Hiyo mstari wa 56 ndio namalizia hapo. Anasema hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Kwa hiyo leo tunapokwenda tunamshukuru Mungu sana kwa neema ambayo ametujalia kwa majira haya na kibali chake kwamba tuwe tunashiriki mwili na damu ya Yesu. Kwa sababu mwili na damu ya Yesu tumesoma inatupatia uzima. Tunapokea nini? Uzima. Tunapokea uzima, uzima tele. Uzima tele. Lakini pia Yesu anakuwa ndani yetu na sisi tunakuwa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tutakwenda kumwomba Mungu sehemu yoyote, kama kuna uponyaji wote ambao unauhitaji, kuna uzima wote ambao unatakika kwenye maisha yako, hii damu ya Yesu ambayo tunaipokea leo na tunakwenda